Kitu kikubwa sana ambacho nimekiona hapa Oman, na nawapa nasiha ndugu wote wa Kiislamu duniani na hasa Tanzania, ni umoja. Nimejifunza hapa Oman, wamejenga arkan alwahda, wamejenga nguzo za umoja, yani utaona ajabu kwa hakika. Hawa watu ndio ambao wameifasiri kwa vitendo kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anosema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hapa Omani ukifika, kwa hakika sura ya kwamba ni nchi ya Kiislamu, watu ni Waislamu, utaiona mahala kama hapa. Msikiti mmoja anaswali mwenye dhehebu lolote, bora ni Muislamu, anatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ataswali pamoja na mwenzie mwenye madhhabi mengine, hakuna dhaghain, hakuna shahna, hakuna husuma, hakuna tabu baina yao, na wakitoka utadhani ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Hili jambo liimarishwe katika dunia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituacha katika ulimwengu tukiwa wamoja, akaenda zake akhera Bwana Mtume, na akatuambia lakad taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Bwana Mtume katuacha kwenye uwanja mweupe, ametuacha sallallahu alaihi wasallam mahala pazuri. Mahala gani hapo? Ni mahala ambapo watu wanapendana, wanaheshimiana, wanahurumiana, wanasaidiana, wanakubaliana. Mtume katuacha katika hali hiyo, na hiyo hali ndo utaikuta hapa Oman. Watu wote ni wamoja, mpaka unahisi raha kabisa uje hapa Omani uweze kuutabikisha Uislamu aliyouacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, alaikum bilwahda, na kuhusieni umoja. Bila umoja hali yetu Waislamu itazidi kuwa mbaya na dhaifu. Fala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Mola katukumbusha tusizozane tukafarikiana, utakwisha umoja wetu, nguvu yetu itapotea. Aina quwwatuna ayuha almuslimun, nguvu yetu iko wapi sisi? Sisi tulikuwa na nguvu kuliko mtu yote kwenye hii dunia. Lan yaj'al Allahu subhanahu wa ta'ala lilkafirin ala almu'minina sabila, hatokei kafiri akawa na nguvu juu ya Waislamu. Waislamu wana nguvu kuliko mwingine yoyote, lakini kwa silaha gani basi? Kwa silaha ya umoja wao, kwa silaha ya kuungana kwao na kuwa kitu kimoja kwao. Hili ndio jambo limeupa heshima na Uislamu na Waislamu wakati katika watu waliopita. Sisi tulipoukata umoja, tukakata mapenzi, tukakata kuheshimiana, umoja wetu ukasambaratika, tumekuwa sisi dhaifu kuliko hata wadudu. Hebu turudishe hadhi yetu Waislamu, turudishe hadhi yetu, turudishe heshima yetu, turudi kwenye nafasi yetu, iwe pahala ambapo akipita Muislamu kila kiumbe anajali kama kuna Muislamu hapa kapita. Iwe anapopita Muislamu basi kila mtu anajua amepita hapa mtu anastahili kuheshimika. Allah katutaka tuwe wamoja, tuwe ni wamoja ili dini yetu, hadhi yetu ipate kurejea. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.